Sio rangi za nguo. Sasa naambiwa kuna makambi yametengenezwa Morogoro, yametengenezwa Dodoma. Tumeshaweka vijana wa kuyafuatilia hayo makambi. Hebu niambie, unamchukua mtu baba mzima kabisa kama mimi na ndevu kabisa hivi na mvimbi na mabu hizi, unamweka ndani kwa siku mbili, unakuja kumchukua unamleta kwenye ukumbi wa kura. Kama Chadema kina wajumbe wa aina hiyo ya kwamba wanaweza wakapiga kura kwa influence ya pesa na sio utashi na uelewa, then tuna tatizo kubwa kama nchi. Chama cha siasa cha upinzani mnatakiwa mnakuwa na character ya viongozi wenye values kiasi cha kwamba akiona bunduki anaifuata, anasema moyoni, hata nikifa na kufa kwa sababu napigania cause. Actually, usipojenga wanachama wa aina hiyo na viongozi wa aina hiyo, kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba wale wajumbe wale, na chama kielewe, viongozi wa chama waelewe, pande zote mbili, upande wa Lissu uelewe na upande wa mwenyekiti Mbowe uelewe, wale wote campaign team zake. Mkitumia fedha kuwafanya wajumbe wawapigie kura, tutakapokwenda kwenye uchaguzi mkuu hawa wajumbe watageuka kuwa mawakala wa kura. Ama hawa kule, sababu wajumbe ni pamoja na mwenyekiti wa wilaya na katibu wa wilaya. Ukimshawishi kiongozi wa chama wilaya kwa shilingi 50,000 ama 100,000 akupigia kura, unaua misingi na values za viongozi. Unaua misingi na values za viongozi. Sasa wale viongozi watakuja kuwa mawakala wako. Sasa mimi nagombania ubunge na Kubenea. Kubenea amejua wajumbe huo, ukiwapa 100,000 wanalegea. Kubenea anaweza akaamua kununua vituo 100 vya kura, kituo kimoja milioni milioni. Mimi ukiniambia kuna mawakala 100 Arusha mjini, nikiwapa milioni milioni wanaweza wakaachia matokeo, naweza nikaona ni deal, kwa sababu ni milioni 100 tu. Uchaguzi Arusha mjini ushinde ubunge unatumia mpaka milioni 300 400. Kwa nikiweza kutumia milioni 200, kama nawaza vibaya, kama naona rushwa ni njia, kununua vituo 200, I mean it's a easy game, it's a deal. Hasa hawa wajumbe hawa wanaofundishwa kwamba kuchagua kunaenda sambamba na rushwa, hawa wanakwenda kuwa mawakala wetu, ni viongozi wetu. Lakini unatengeneza watu wenye passion ya kiwango gani? Kwamba unamuita kwenye maandamano. Sasa tuna reforms hapa kesho kutwa. Tumesema no election, no reforms. Unajua maana yake nini? Maana yake mwaka huu noma inaanza. Sasa hawa watu ambao leo unawashawishi kukuchagua kwa hela, kuna siku kuita maandamano watataka posho. Sasa ili maandamano yawe na pressure, unatakiwa uwe na watu milioni 1, watu 100,000. Watu 100,000 wakitaka posho ya shilingi 100,000 moja, wanatakiwa na bilioni 10. Utaweza hiyo kazi? Maana yake tunaua passion na spirit. Mimi ndio muasisi wa msemo komaa kamanda. Mimi sipigwagi nyundo na wanachama kule. Mheshimiwa unatoaje komaa kamanda? Mheshimiwa komaa kamanda. Kwa sababu kuna spirit ya kuna aina ya spirit ukishapandikiza kwa wananchi, kwa viongozi, ina replicate chini, inashuka chini, inashuka chini. Kwa niwaombe wajumbe popote mlipo, mnaonisikia na mtanisikia, najua. Mtanisikia. Njooni mfanye maamuzi. Yoyote anayoshawishi kwa pesa, anayetaka kuwafungia, anayewapa chakula na fedha, chukueni. Mkishachukua njooni kwenye uchaguzi. Chinja man man. Kwa sababu jua tu amepata wapi pesa. Yaani kapata wapi pesa za kununua kura? Ananunua kwa ajili gani? Kwa nini ananunua matatizo? Kwa sababu kuwa kiongozi wa chama cha upinzani ni matatizo. Kwa nini ananunua matatizo? Anapata wapi pesa? Yaani mtu anataka kuwa makamu mwenyekiti, kwa nini ananunua kura? Kwa nini ananunua kura? Kwa nini ananunua kura? Na vile vile naomba wajumbe watakapokuja kufanya uchaguzi wamchague Heche, John Heche. John Heche. John Heche kuwa makamu wetu wa mwenyekiti. Mimi ningekuwa na mamlaka ya kichama kabisa, yale mamlaka ya kichama, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa Chadema leo.
Yes.
Mimi ningekuwa naweza nikashawishi mamlaka ya kichama, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa Chadema leo. Heche alisema, na mimi narudia, katufikisha hapa yeye. Na ndio tukaanza kuona chama kinaporwa hiki.
Hiki chama kinaumizwa hiki. Hiki chama kinaumizwa hiki. Hiki chama kinaumizwa, na ndio Lissu akaamua kufanya maamuzi ya kuchukua fomu kulinda chama. Lissu amefanya maamuzi ya kuchukua fomu kwa sababu tumekuwa na mashaka kwamba chama hakiendi vizuri. Nimesikia kuhusu diaspora, nataka niwatetee diaspora. Hivi kweli leo chama hiki ni cha kuwasema vibaya diaspora? Diaspora maana yake nini? Diaspora maana yake nini? Diaspora maana yake ni watu wanaoishi nje ya nini? Ya nchi zao. Mwenyekiti alikuwa jela. Mimi na diaspora tukaorganize maandamano Washington, New York. Hata kama walikuwa watu 60, lakini walipeleka message. Hawa watu pengine watarajia hata siku moja kula mezani kwa mwenyekiti. Heshimuni hawa watu. Mimi nikiwa Canada, mwenyekiti akiwa ndani, tumefanya mkutano na maseneta Marekani. Nika raise fund kupitia diaspora. Tukamkatia, tukampa Lissu ticket na accommodation kuja Marekani, tukafanya vikao na maseneta na hao diaspora wakiwemo kina Libe kuweka shinikizo. Tuliweka mashinikizo mengi, tulikuwa tunamsafirisha Lissu kwa pesa diaspora, nenda Ujerumani, nenda Uingereza, nenda wapi, kaongea na mabunge, kaongea na watu. Mimi nimekutana na diaspora karibu wote wa Canada, naongea nao kuhusu hali ya kisiasa nchini. Hawa watu wamesaidia mwenyekiti kuwa wazi. Hawa watu waliandika barua kwa wabunge wao kwamba pigeni kelele Tanzania kwa maseneta kwamba wamemkamata mwenyekiti wa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani yuko jela kwa tuhuma za uongo. Hawa watu ni watu wema, wanatakiwa kupigiwa makofi, sio kutukana wala kudhalilishwa. Na wanapojali, wanapoona mambo hayako sawa, wanapojali, wanapoona mambo hayako sawa, msione kama ni maadui. Maria huyu ambaye leo anashambuliwa, mimi Liberatus na Maria tumeweka picha zetu kwenye GoFundMe kuchanga pesa kwa ajili ya mawakili wa mwenyekiti. Tukapata karibu dola 16,000, mawakili wakatumiwa. Huyu Maria alipotofautiana na sera zetu na mambo yetu au adui, kwa sababu kuna siku tulipokuwa na shida alikuwa msaada. Maria amefanya movement nyingi za kiharakati international kusaidia issue mwenyekiti kuwa wazi. Nyie waandishi wa habari mmepiga kelele sana kusaidia mwenyekiti kuwa wazi. Diaspora wametoa fedha nyingi kwenye chama hiki. Wakina Pambalu wamesaidiwa kufanya harakati zile za katiba, Bawacha wamesaidiwa. Diaspora walikuwa wanasababisha mambo mengi kutokea. Wakati tunaanzisha Join the Chain, diaspora walitoa almost initial capital ikatumwa Tanzania karibu milioni 20. Wakatuma hela za kompyuta. Leo mnawatukanaje? Kwamba yoyote anayepishana sisi ni adui yetu. Dr. Slaa leo amekuwa adui. Wanasema kwanza huyu alienda CCM. Sasa hivi anajifanya anaipenda Chadema. Lowassa hakwenda CCM, Lowassa alikuwa CCM. Tukamfanya kuwa rais. Itakuwa ni vigumu, itakuwa rahisi sana kumsamehe Dr. Slaa kuwa mwanachama wetu. Na mimi nitamshauri Lissu, akishinda chama amteue Dr. Slaa kuwa mjumbe wa kamati kuu, tumsamehe kila kitu, tuanze upya. Kama tuliweza kumchukua Lowassa kutoka CCM tukamfanya kuwa presidential candidate, tunashindwa kufika kwenye compromise table na Dr. Slaa. Kwani hatukumuuzi? Alikuwa na ndoto zake za kuwa rais, gia ikachanjia hewani. Kwa hiyo unaweza ukachukulia emotion zake zilikuwa real. Ni kweli amekiandika chama vibaya, ni sawa, ndio hayo atakayeomba msamaha. Lakini je, sasa hivi anafanya kazi ya maana? Sasa leo yuko jela nafikiri, yuko mahabusu. Yuko mahabusu. Na nafikiri ataachiwa labda baada ya uchaguzi huu wa Chadema, ataachiwa uchaguzi wa Chadema ukisha. Maybe naomba Mungu aachiwe mapema kwa sababu anaweza akasaidia baadhi ya kura kuja kwa Lissu. Nafikiri ataachiwa baada ya uchaguzi wa Chadema, na uhakika ataachiwa baada ya uchaguzi wa Chadema. Ataachiwa uchaguzi wa Chadema ukisha leo. Dr. Slaa kesho yake hakimu anaweza akamwachia bila, akamwambia jizamini mwenyewe. Kabisa, na kuhakikisheni anaweza akaachiwa baada ya uchaguzi wa Chadema, ataambiwa jizamini mwenyewe. Lakini amini leo anaumia, lakini unamuona anatetea vitu vingi sana kuhusu human rights. Kwa hiyo niseme waandishi wa habari ni kwamba mimi narudia tena, nimekuja kusema kwamba namuunga Mheshimiwa Lissu mkono, na ushauri wangu kwa kaka Freeman Mbowe, msaidie Lissu kuwa mwenyekiti bora. Kama una mashaka na leadership yake, njoo weka hiyo ingredients ya salt pale, Kwa sababu utakuwa ni mjumbe wa kamati kuu, tuende mbele. Na msingi wangu unajengwa na ile opinion. Mimi sina kinyongo na wewe kakaangu kabisa. Tukutana Machame tusalimiane, lakini ikiwa itashindikana hata kusalimiana kwa sababu ya msimamo huu, nikwambia ukweli kabisa sitajali sana, nitaendelea na maisha yangu kama kawaida, lakini nitaumia sana kama tutakutana migombani, tutakutana misibani, tutakutana kwenye harusi, tunao sherehe za watoto, alafu tushindwe kusalimiana. Lakini ukweli kabisa na kuomba msaidie Lissu kuwa kiongozi wa chama hiki. Amepay sacrifice kubwa kama ambavyo umepay sacrifice kubwa. Na kuna maneno yanasemwa hapa, watu wamesacrifice, acha bana. Watu wametumikia chama miaka 30. Unajua kuna utumishi mwingine umesababishwa pia na umri. Mimi ningetaka maana nianze miaka 30 iliyopita, ningeanza miaka 30 iliyopita labda ningeona miaka 10, ningeanzaje shughuli za chama? Hata mama asingeniruhusu. Mimi nimeanza miaka 20 iliyopita. Amini kama kuna mtu amesacrifice kuliko watu wengine, sio sisi tunaoishi, ni wale ambao wamekufa. Mawazo hakuwahi kuwa mbunge, Deus Soka hakuwahi kuwa mbunge. Sasa tukianza kusema nani amesacrifice more, Ben Saanane amesacrifice more. Familia ya Ben Saanane imesacrifice zaidi kuliko mtu yote kwa chama hiki. Mimi nimesacrifice, nimekwenda jela, nimekimbia nchi. Nimekimbia nchi lakini sijakimbilia Kateshi, nimekimbilia Canada. Nimekimbia nchi. Nimekuwa mbunge miaka 10. Mimi na benefits za kuwa mbunge. Mimi nimepata faida ya kuwa mbunge. Mimi nimepata hela kuwa mbunge. Mimi nimepata connection ya kibiashara kuwa mbunge. Mimi nimepata contact kuwa mbunge. Kwa hiyo tunaposema tumesafa, wale ambao tumeshakuwa wabunge, tutaje na benefit ambazo tumezipata wakati tunapigania kazi. Ni muhimu sana. Mwenyekiti amekuwa mbunge miaka 15, sio? 15, amekuwa kiongozi wa upinzani miaka 10. Amekuwa mbunge hai huko kabla miaka 5. Ameshakuwa mgombea urais. Kuwa tu mgombea urais, hata ukifa hujapata urais, umeleta heshima kubwa sana katika familia yako. Yaani baba once upon a time aligombania nini? Mimi watoto wangu kuitwa tu baba wao alikuwa mbunge, kuna ego anayo. Kuna ego anayo katika maisha. Na hiyo ego inaweza kuwafanya wasio wajinga ama waka dream big kwamba dad can, baba, sisi we have coming from, yani mimi na benefits za ubunge. Benefits number one, my kids feel the benefit kwamba wakiwa wanasema na sasa baba yetu alikuwa mbunge for 10 years, is a human rights activist, wanapata breakthrough. Mtu asikudanganye, ukishakuwa mbunge familia yako ina breakthrough inazo. Pata mbunge tumepata posho. Kwa hiyo ni kweli tumepatia mateso, walio sacrifice zaidi sio sisi tunaoishi. Deus Soka hajafanya hata birthday ya miaka 35. Hajafanya birthday ya miaka 35 yule mtoto amekufa. Na alituamini sisi. Tunamwambia go young man, msiogope. Zungusha ngumi, zungusha ngumi, zungusha twende. Ukiona polisi, ukipiga risasi kanyaga maiti. Watoto tukawamenta, wakawa madness about justice, madness about righteousness. Wameenda mbele, wamepigwa risasi. We must mean this business. Kama hatumaanishi biashara tunauza damu. Ben Saanane hayupo, msaidizi wa mwenyekiti hayupo. Umeona kitabu cha nani cha Kabendera alivyosema, Ben Saanane aliuawa. Kwa kama kuna mtu amesacrifice most ni wale ambao familia zao zimeuawa. Aquilina hakuwa kwenye maandamano, alikuwa kwenye gari nafikiri, hainapita kwenye yale maandamano, ikapigwa risasi, binti wa watu akafariki. Actually familia ya Aquilina imesacrifice most kwenye hii struggle kuliko sisi wengine wote. Sisi Lissu, mwenyekiti, Heche, nani, tumeshakuwa wabunge. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10. Miaka 10. Nakwambia oh, eti kwamba nilikuwa tu ni mwanaharakati afu sijui benefits za bunge, nitakuwa mjinga. Alafu ukizingatia mimi pia Mchaga. Yaani nakuwa mbunge miaka 10, nimeona kuna viwanja pale, nimeona kuna migodi. No, sinaongea ukweli kwamba kuna benefit tumezipata. Kwa hiyo sacrifice kwetu sisi vile vile imetupa benefit. Imetupa contact, imetupa heshima. Leo mimi napita mahali traffic ananiona, ananisalimia, mheshimiwa salama, tuko pamoja, Mungu akubariki, endesha pole pole. Amini, hizi ni benefit hizi. Mtoto akienda leo kuomba kazi mimi mahali akasema mimi ni mtoto wa Godbless Lema, meneja akasema hebu mimi nitamfanyia Godbless Lema yule alikuwa Arusha. Anaweza akapewa kazi bila kufanywa interview. This is a benefit. Ni benefit hizi. Mimi ningetoroka nchi hii, nisingepata msaada wa kimataifa kama ningekuwa sina background ya kuwa XMP. Sio, umeelewa? Ile nilipata msaada wa haraka haraka kwa sababu nilichukua treatment kama VIP, ni benefit.
Sasa mwenyekiti kapata more benefit, amekuwa miaka 15 mbunge, miaka 20, miaka 10 kiongozi, 15 nafikiri. 15, miaka 10 kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Kwa katika struggle ya miaka 21 ambayo amekuwa mwenyekiti, mwenyekiti amekuwa kiongozi vile vile wa bunge kwa miaka 15. It's also a benefit. Lakini vile vile nini? Sacrifice yangu mimi nisitumie kama manipulation. No, nisitumie kama manipulation. Yaani kwamba Lissu asitumie kupigwa kwake risasi kama manipulation. Akitaka aache. Yaani akitaka aache. Yaani hii ni choice hii. Yaani kusema maneno hapa ni choice. Mimi hamjalazimisha. Mimi nimeandaa press nikaita waandishi. Haya maneno nimekuja kusema is by choice. Ningeweza kufika hapa nikasema nimeahirisha kuzungumza, mngenifanya nini? Kwa hiyo kwamba huyu mtu Lema amepigana muda mrefu sana kwa sababu nimechagua. Kwa choice yangu isimanipulate umma. Yaani my choice on this work haitaki kumanipulate umma. Nimechagua. Familia yangu mimi familia yangu iko Lole, hawakai na mimi muda wote. Actually tumechagua. Tumechagua. Mimi nilienda kula Christmas, sio? Nimerudi hapa nimepanda ndege tarehe 1 mwaka mpya. Airport wanalia watoto. Nikamwambia no, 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 wait, mama yenu ataeleza. Naenda kufanya kikao na Heche kule, Heche achukue fomu. Kuna watu tunataka kuwashughulikia kule. Umeelewa? Choice. Kwa jamani, hata haya mateso sema wamepitia mateso mengi sana. Sawa, kama ni mengi sana, tumechagua. Mimi nimechagua kusema haya maneno, ninachagua hizi harakati. Kwa nikienda jela, mkiclap hands kwamba oh, mheshimiwa anatupigania sana, it's okay. Mkipuuzia it's also okay, kwa sababu it's my choice. Kwa tusimanipulate watu kwa machaguzi yetu. Alafu huu uchaguzi ambao utakuja hivi karibuni, kama ukiwa na mazingaombwe, wasiwasi wangu mkubwa, ukiwa na mazingaombwe, transparency ikakosekana, sio siku ya uchaguzi, kwenye process nzima ya uchaguzi, alafu Lissu na Heche wakashindwa na process zikawa zimeonekana ni mbaya, na wanachama wakaona kwamba, wanachama wengine wakawa confess kwamba sisi tumepewa hela, chama chetu kitakuwa kimefika mwisho wake. Kuna maneno anasema hivi, aliondoka Slaa, mbona chama bado kipo hai? Sikiliza, hatukuwa sawa sawa alipoondoka Slaa. Kaondoka, Zitto tulimfukuza. Zitto ana chama kikubwa kina serikali Zanzibar. Yaani ngoja nirudie, Zitto ana chama kikubwa kina serikali Zanzibar. Ni loss kwa chama cha upinzani kama sisi. It's a loss. Ni kweli kulikuwa kuna makosa. Yaani hoja inayojenga hapa ni kwamba eti hata akiondoka hali Chadema ni taasisi, akiondoka huyu brother, mimi nilimwambia, tuliongea na mwenyekiti mwenyewe hichi kitu. Nikamwambia mwenyekiti, Magufuli ameturudisha nyuma, hatuna nguvu tuliyokuwa nayo, ametunyang'anya human resources nyingi. Imagine Kubenea angekuwa yuko bado na sisi. Nassari, Mashinji, Silinde, wale wote walionunuliwa wote wangekuwa bado wako na sisi, power yetu ingekuwa much bigger. Ama naongea uongo? Power yetu ingekuwa kubwa. Ukweli ni kwamba hata anapoondoka mwanachama mmoja tu huko uko wa Iraq huko, alipoondoka Slaa, kufanya siasa inakuwa ni ngumu. Mimi nilitangaza mkutano Mbulu, nikamwomba katibu mkuu wa wote wa zamani Dr. Slaa aje, akairisha ule mkuja. Nikaenda kwenye mkutano wa hadhara Mbulu, wananchi walinichenjia, ikabidi Dr. Slaa ahutubie kwa simu. Huwezi kuandamine potential ya watu walioondoka. Akiondoka Lema ni sawa sawa tu. Hawawezi kuwa sawa, hawawezi kuwa sawa. Listen, hawawezi kuwa sawa. Hawawezi kuwa, sikiliza, hawawezi kuwa sawa, never. Kila mtu ana wiring yake na kila mtu yuko gifted. Kwenye chama hiki kila mtu yuko gifted na wiring yake. Kuna watu, yani kuna mtu ni mtaalamu wa kuandika. I mean, kila mtu ana gifted na wiring yake. Nikiondoka mimi hamtakaa sawa. Hamtakaa sawa. Eti akiondoka Lema sawa, hamtakaa sawa. Lakini mimi sio mtu wa kupigwa biti. Sio. Kwa sababu huu ni wito. Yaani kwamba tiketi ya ubunge akiendelea hivyo tutampa. Sasa sigombani ubunge 2025. Sigombani, tumalize.